Yes, mtazamaji wa Rich Media, karibu sana. Hii ni exclusive interview na shabiki mchambuzi Mchomemapovu, mzee wa furaha muda wote. Yeye amekuwa akienjoy. Labda atuambie siri ipi blaza, inakuwaje?
Bana poa, ni aje mzee?
Naona mambo sio mabaya.
Mambo ni ente, mambo ni gudi, mambo ni guda.
Bana, umekichafua ndugu yangu.
Kama kawaida mimi
Ndi busa ndi
siyempenda kaja kivingine.
umetrendi jana ndugu yangu.
Yani unajua watu wanadhani kwamba labda mimi nafanya vitu kwa trend, lakini mimi nikiwa nafanya zile interview sijui kama ta trend, wenyewe wanatrendisha.
Shabiki mchambuzi.
Mimi nachambua reality, nazungumzia kitu ambacho kipo.
Bundesliga.
Yaani bro, kama huongei fact, hakuna mtu ambaye akakupost kwenye page yake. Tuona mtu anachukua video au anachukua ana screenshot, anakupost. Unajua umeongea fact.
Fact. Bana, tuje kwa siku ya jana. Umeshuhudia mchezo kati ya mabingwa wa nchi wa Tanzania Young Africans wamekutana na Augsburg pale South Africa. Mechi ni nzito kweli kweli. Ushuhudia ndugu yangu.
Bwana we, kwanza yani before match kuanza nilikuwa na shabiki mmoja wa Yanga. Nilikuwa naongea naye anaitwa Rudra, yuko Marekani, shabiki wa Yanga. Rudra Maja tajiri. Akanambia bro, kwa Augsburg ninavyoifuatilia Yanga leo anakula chuma 7 bila kufurukuta. Nikamuuliza kwa nini, akanambia hawa ni Bundesliga. Hawa Bayern ni juzi tu katoka kufa chuma 1 bila, Harry Kane ndani, sijui nani ndani, wachezaji wote wakina Davies wakina ndani, wakina nani wote wale wamecheza na Bayern akapasuka. Huyu bana kwa Yanga yuko Yesu yuko Marekani, asema kwa mimi ninavyoiona Yanga anakufa chuma 7. Kaambia ngoja tuone.
Yanga
Yanga kaja kuisurprise dunia bro. Yaani this time unaambia Ujerumani nzima wanaijadili Yanga ni timu gani, wanaigugo tu da Young Africans.
wamesimama kweli ya mshabiki mchambuzi.
Ba kumtunishia misuli mtu ambaye anacheza dabi ya Bavarian, dabi ya Bayern Munich ni yule pale Augsburg na Bayern ndo wanatengeneza dabi ya Bavarian. So timu ndogo brother.
Wanasema kwamba Yanga kiwango chao kimefika pale, wanapigwa tu msimu unaokuja.
Yanga kiwango chao kimekuwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukiangalia position, ukiangalia pass, ukiangalia attempt, ukiangalia on target haziachani sana na Augsburg ya Ujerumani. Sasa vuta picha. Kama Augsburg kacheza na Yanga, Augsburg ya Ujerumani, bana watu wanaweza wakachanganya. Position ni 57 kwa 43. On target 6 kwa 5. Yanga kalanguzo mara 3. Yanga goli 2-1.
Wanasema yale matokeo ya possession ni kwamba ameandika engineer.
Majungu tu, lakini in short ukiangalia kilichoonyeshwa, Yanga ameonyesha performance kubwa. Mpira ni mchezo wa hadharani. Shabiki wa Simba tumeona, mashabiki wa Yanga wamefurahia. Lakini in short performance alionyesha Yanga, ile performance ni kubwa. Kocha wa Augsburg mwenyewe kasema sijawahi kukutana na timu ngumu kama Yanga.
Jana
Jana hiyo wachezaji wana kasi, wana speed, wana energy, wanaita si posture, si exposure. Mambo hatari huyo kocha.
Biki mchambuzi.
Akasema hawa watu wakija kucheza ligi ya Bundesliga washuki daraja. Sasa wewe vuta picha. Kama Bundesliga ndio nadhani katika ligi ngumu, sio bora, katika ligi ngumu duniani Bundesliga ni ya pili ukitoa EPL. Ligi ngumu, sio bora, ligi ngumu. Sasa Yanga ameenda kucheza timu ambayo iko nafasi ya 11 Bundesliga. Ni timu ambayo mchezaji wake hata anayekaa benchi hatuna uwezo wa kumlipa Tanzania.
Pesa nyingi sana.
Mchezaji wa Augsburg anayekaa benchi hatuna uwezo wa kumlipa Tanzania. Alafu unasema ni timu ndogo. Timu kubwa ile.
Lakini umejionea nyinyi mlivyo. Wanasema kwamba sasa hivi Simba imechanganua, Simba ya Valentino wanapasua sana mipira.
Yaani unajua kuna kitu unachanganya. Ahmed Ally bwana ni muongo. Kwa sababu sikiza nikwambie kwa nini muongo. Richi yule jamaa ni muongo kwa sababu gani? Anachokizungumza sicho anachokiona. Simba iko Misri, yeye iko Bongo. Ina maana vile ni kama labda ni performance zinashutiwa zile clip chache chache ndo anatumiwa. Msemaji, ili uweze kuwa mzungumzaji mzuri, Lazima unachokizungumza umekiona.
Majira kafu
Kuwa kama Tomaso, unazungumza ulichokiona, sio unazungumza hata hujaambiwa vile. Kocha kasema tumecheza mechi za dakika 45, za dakika 60, tuna force kwenda kwenye dakika 70. Tafsiri yake ni nini? Simba wachezaji hawana energy,
Kwa hawana power kabisa,
hawana pumzi ya kucheza dakika 90 bro.
fitness hawana.
Fitness mbovu, kwa sababu kabisa tumeanza dakika 45 wachezaji wakachoka, ndio tafsiri yake.
Lakini wanasema kwamba mechi ya kirafiki inaanzia kesho.
Hizi dakika 45 wamecheza na nani?
Wanasema ni uzushi.
Kocha huyo, kocha ni mwongo.
Yaani kesi.
Kwa sasa mimi Mchome aliye Misri na aliye Bongo nimsikilize nani? Kwa Ahmed Ally ni mkweli kuliko kocha. Kocha sikafanya interview, kasema tumeanza kucheza dakika 45 mechi ya kwanza, tunacheza mechi ya pili dakika 60, this time tuna force tufike dakika 70.
Kwa hiyo mechi za kirafiki
Wamecheza hizo dakika 60 na 45 wamechezaje?
kula sita.
Mechi vipigo hivyo, timu haina energy, timu imechoka. Vijana wanaweza kucheza dakika 90.
Lakini nimepitia ukurasa wa Instagram kwa siku ya leo, wameposti ndugu yangu. Nadhani kama unavyojionea. Angalia.
Wakasema mechi day saa ngapi? Saa 11 jioni wa kirafiki dhidi El Canal Egypt. Hao El Canal wako ligi kuu kweli? Mimi bana, mimi sijaishia hapa. Ngoja niangalie, utanisamee kidogo. Naangalia timu ambazo ziko ligi kuu ya Misri. Usichoke, nivumilie kidogo. Ligi kuu
Tuangalizie, tupe madini shabiki mchambuzi.
ligi kuu ya Misri ili niangalie huyo Elkana yumo, na kama yumo kamaliza nafasi ya ngapi? Hapa namuona hadi nafasi ya 5 hamna hiyo timu. Show more standing. Elkana hayupo.
Inaonekana ni daraja dogo.
Kwa timu ambazo ziko ligi kuu bana, kuna El Kadahea ambayo ndio imeshika nafasi ya 18, El Mokoloni, El Badaeti, kuna Farco, kuna Ismail, kuna El Gouna, kuna National Bank, kuna El Gaish, kuna El Tihadi. Zipo nyingi, kuna Somoa ya kwanza, kuna Pyramid Ahali. Bro, haipo, sio ya ligi kuu.
Inaonekana sio ligi kuu hiyo.
Ina maana hizo timu daraja la pili au la tatu.
Daraja ya pili.
Sasa unatutangazia mechi ya timu ya darasa la tatu Simba. Daraja la tatu. Ligi kuu hapa Misri haipo, sioni mimi hiyo El Gouna. Ina maana ni timu ya daraja la tatu. Sasa wewe angalia Simba. Kwenye mazoezi unaenda kujipima misuli na timu ndogo. Kwenye ligi unakuja kucheza na misuli na timu kubwa. Unategemea nini?
Mnaita uwanjani tarehe 8 hiyo.
Kipigo. Hicho ni kipigo. Wafanye kwani hapa Misri si timu hizi hapa wafanye tena El Ittihad. Haya, ilikuwa nafasi ya 11 kama Yanga ni El Gaishi.
Ndio.
Sio chukua El Gaishi ya Misri wafanye nao. Ikishindikana wachukua hata huyu Zamalek. Okay, Zamalek yuko busy. Kuna Zedi. Fanya hata mazoezi, huyu Zedi yuko nafasi ya 8, anaweza akakupa kitu. Unaenda kufanya friend match na timu ambayo hata msimamo wa ligi kuu hayupo, alafu ukishinda tuletee viklipu klipu vyako. Mimi na mind.
Lakini msemaji kasema kuna mchezaji anapasua mipira kule.
Msemaji nishakwambia yule ni mchekeshaji, Simba hatuna msemaji.
Ahmed Ally huyo.
Mimi kiukweli siwafichi. Ngoja niongee tu leo live. Mimi nafasi ya usemaji Simba naitaka, na kama viongozi tawapendeza, nipeni nafasi ya usemaji. Alafu huyu aliyopo tumpe kitengo cha uhamasishaji na uchekeshaji.
Nani huyo?
Ahmed Ally awe mchekeshaji, comedian na muhamasishaji, alafu Mchome Mapovu niwe msemaji.
Ahmed? Comedian.
Uone timu itakavyo. Kwa mimi sasa niko Misri. Unaona timu iko Misri, iko busy na Medali Motors. Ina maana yule anatumia Simba kutangaza biashara zake.
Wanasema wanatafuta Simba ijayo, wanasajili wanachama.
Sasa unasema yeye iko, kwa hiyo iko busy ya kusajili wanachama.
Wanazindua matawi.
Anazindua.
Wanashiriki kiume kabisa.
Hamna. Mshikaji wangu yule bwana, yule mwanangu mimi yule namkubali sana. Sema mwanangu Miayusho, wewe kazi yako ni msemaji. Hizi kazi zingine wache watu wengine. Mbona Yanga wameajiri watu wa kuzindua matawi na wanachama? Msemaji yuko busy na timu. Unazungumzia kitu ambacho unakishuhudia, unakiona Richi. Huwezi kusema kitu ambacho umetumiwa klipu. Kama umetumiwa klipu ya kufunga, afu kuna klipu mbili umefungwa hujaziona, Watu sana kuona haya, unaposti ya kushinda na kupostia ya kufungwa. Lazima uwepo uwanjani ushuhudie kweli, je, hili swala lipo?
Ndio.
Hivi kuna mchezaji mi mara mwisho kusikia mchezaji kapasua mpira sio ni miaka ya 80, sio 70, usije kusikia sasa hivi.
Msemaji anadanganya Tanzania? Wana Simba.
Anatudanganya.
Muongo.
Muongo pale Simba wala Tanzania wala kwa sasa hamna mchezaji mwenye afya ya kupasua mpira.
Msemaji la CAF.
Muongo. Kwa hiyo sasa anatuchukulia sisi wana Simba kama akili zetu mambumbumbu. Au si mchezaji kapasua mipira, which is which rich.
Bwana mzee wa VAR, Video Assistance Referee imekuja. Tuanze na Chama. Kiwango cha Chama ulikionaje kwa siku ya jana?
Chama kiwango ameonesha, na ukizingatia Chama katoka kwenye timu ndogo kaenda kwenye timu kubwa.
Timu gani hiyo? Timu imeshika nafasi ya pili ya tatu.
Ya tatu, timu ndogo. Chama Timu ya Simba timu ndogo.
Kombe la shirikisho.
Chama katoka kwenye timu ndogo kaenda kwenye timu kubwa. Kwa hiyo